Simba sio timu ya mtu mmoja. Simba ni combination. Hatuzungumzii swala la Okwi la kiushabiki au swala la Ajibu tukawafananisha hawa watu wawili, huyu anafunga goli moja, huyu anafunga goli tatu. Ndugu yangu hapa amekuwa kama daktari, anazungumzia grafu ya mpira. Mpira hauko hivyo. Mpira unakwenda na motion ya timu na muda unapokutana nao, kwamba hawa watu sasa hivi wapo katika hali gani. Timu ya Simba imewiva. Tukizungumzia timu nzima, hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja kwa kutaka kumfananisha na mchezaji mmoja wa Yanga au mchezaji mmoja wa Simba au wa nani. Mimi nasema kwamba wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya Simba ni wachezaji makini, wana uwezo kwa nafasi yoyote. Mchezaji yoyote ambaye mwalimu ataamua kumpanga kwamba bwana wewe leo utacheza, awe mdogo, awe ni senior, awe ni junior, awe ni level yoyote ile, katika Simba uwezo huo upo wa kucheza kukabiliana na timu ya Yanga au kukabiliana na timu ya aina yoyote. Na mwalimu wa Simba kwa experience aliyokuwa nayo ni kwamba wale wachezaji anawafanyia rotation ili kufanya nini? Kupima uwezo wa hawa wachezaji wote. Je, wanaweza wakenda na mikiki mikiki ama vipi? Sasa moto wa ndugu zetu ambao wanausikia huko ulipokuwa unapita, wanazungumzia swala sijui la Ruvu, swala sijui la huyu amekutokea huku. Mimi ni mtu wa mpira, nipo nimezagaa kama upepo. Upepo huuhisi, huukamati, lakini unauhisa hapa upo. Kwa hivyo na wao wananihisi kama mimi nipo. Kutokana na nini? Kutokana na uwezo wa timu yetu. Kwa hivyo mimi nataka niseme kwamba kesho kutwa tunakwenda uwanjani tukiwa tuko kamili, tuna defense ambayo ni imara. Ukiangalia magoli ambayo tumefungwa ni magoli machache mno. Ni magoli ambayo yametokea na bahati mbaya, bahati mbaya, lakini si mistake za goalkeeper au za nani. Deflection, mpira unakwenda, goalkeeper amekaa namna hivi, anaangalia namna hivi, mpira umepita, vitu vya kawaida, lakini hatujapoteza bado. Tuko vizuri na tuna uhakika.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.